AWO ama ukipenda AWO. Na kama swali ni kingpin wa Waluhya, mimi naweza sema hivi, kwa mara mingi, kwa miaka mingi Waluhya hawajakuwa na kingpin. Sio ajabu, kuna sababu. Na sababu hawajakuwa na kingpin, wameegemea jirani. Unajua angalau na jirani amekuwa Raila Odinga na amekuwa kingpin wao for this purpose of security na representation, kitu kama hiyo. Pia Wakikuyu sasa unaona hawana kingpin wao kwa sababu kingpin hakujitokeza. Sasa wametegemea nani kama kingpin wao? Kingpin wa Kikuyu sasa ni William Ruto, unapata. So wana feel safe wakiwa na William Ruto. Kwa Wajaluo nao napo kingpin wamekuanga tu kwa sababu Wajaluo wengi wao wako na charisma. Leadership inakuja tu naturally. So baada ya Oginga Odinga kulikuwa na Tom Mboya na bado kulikuwa na James Orengo na kulikuwa na Raila Odinga na sasa unaona bado kuna Babu Owino wako hapo pending. Kwa hivyo kingpin sio lazima watu wakuwe nao, lakini there comes a time when leaders emerge. Na sasa hii tukiangalia Western tunaona kuna kingpin ambaye anajitokeza, mwanamume ambaye anajitokeza hapo anaitwa Natembeya. Ndio anasema leaders emerge. Hizi vitu saa zingine pia hata hufai kupigania, zinaonekana tu. Mbona Mudavadi hajawahi kuwa kingpin na amekuwa kwa serikali tangu akuwa na miaka 20? Mbona Wetangula mpaka saizi yeye ni speaker, the third in command, lakini yeye bado hawezi kuwa kingpin? Hizi vitu si ati ni cheo yako ndio inafanya ukuwe na hiyo position, ni charisma yako. Kwa hivyo kingpin next wa Waluhya, unajua Waluhya mara mingi sana Waluhya wanakuanga na uoga fulani. Yes, ni kama Wakamba pia. Wakamba pia wanakuanga na uoga fulani, unajua. Na hata kama wako na kingpin, kingpin wao bado unaona tu venye ana behave. Alirushiwa avocado wakati baba na nini kuapishwa, akafikiria ni grenade akajificha. Unaona? Sasa huyo ndio kingpin wa Wakamba. Waluhya. Waluhya pia kingpin wenyu amekuwa muoga. Unajua, okay, si kingpin wenyu, yule mwenye anastahili kuwa kingpin amekuwa na hiyo tabia bado. Lakini Natembeya ni mwanamume na anajitokeza na ako na nguvu na ni shujaa. Kwa hivyo huyo automatically huyo ndio kingpin wenyu. By 2027 mtakuja mtaniambia. Nikiingilia jambo la ma-accident hapa, shida yenye tuko nayo hapa, unajua wananchi wengi sana wako spiritual na wanaamini sana hii mambo ya superstition hii. Sasa ukijaribu kuambia mtu ni barabara ndogo, barabara duni ninafanya tukufe, ama ni safety belt inafanya gari ikipata accident tunapata watu wote wamekufa, mtu anakuambia hapana, siku yako ikifika imefika. Unapata wazungu wenye walichoka na kufa kwa barabara walipanua barabara zao, lakini sisi Mama Recho tukikufa, Mama Recho anakuja nini kuamba huko kwa barabara huko Sachangwan huko, unaona hapo hiyo barabara nini huko Sachangwan kulikuwa na accident sana, despite hizo maombi za Mama Recho, mpaka ile siku yenye walikuja wakapanua barabara na akaweka ya katikati. Kwa hivyo it's a matter of mechanisms, si mambo na siku yako ikifika imefika. A good example, SGR sasa ni about 7 years old. Na SGR sasa imebeba watu wengi sana kutoka Mombasa na kurudi, sababu SGR moja ni kama basi 10 ama ni basi 20, lakini hakuna mtu mmoja ameshawahi kufa kwenda Mombasa ama kurudi tangu SGR ikue. Sasa imagine kama kungekuwa na SGR mpaka kwenda Kericho, kwenda Kisumu, kwenda Busia, hakungekuwa na hizi ma accident, na hata kungekuwa na train zingine tena kwenda hiyo Mombasa, kwa sababu hiyo SGR inajaa, inabaki watu wametumia nini? Wametumia basi. Kwa hivyo hao watu wanasema ati siku yako ikifika imefika ni wa Kenya, na kura zikipigwa hao ndo wanajipata bado kwa zile position. Ndio maana sasa kuna laxity, wanaona hapa hatuna nini, hatuna usaidizi. Mada ya tatu, nimeona Putin ame reveal picha ya Yesu. Unajua mara mingi tulikuwa tunajiuliza mbona hakuna hata michoro? Ndio hakukuwa na makamera, lakini mbona hakukuwa hata na michoro zinaonyesha hawa biblical characters, akina Musa, akina Yesu? Zilikuwa, lakini zilikuwa zimefichwa na